Naitwa Halima Juma, nafanya kazi na shirika la Mikono Yetu kama mjengaji uwezo kwa wasichana. Shirika la Mikono Yetu linafanya kazi na wasichana wenye umri wa miaka 9 hadi 20. Shirika la Mikono Yetu linatekeleza mradi unaoitwa Msichana ni Tai wenye lengo la kumwezesha msichana aweze kujiamini ili kufikia ndoto zake. Shirika la Mikono Yetu liliweza kubaini wasichana 15 wenye ndoto ya kuwa wanahabari. Hivyo walipata mafunzo yasiyo rasmi ya uandishi wa habari, upigaji picha pamoja na kuchukua video. Wasichana hawa wanafanya vizuri na wameweza kuandaa habari, kuichakata, kuirusha. Pia wameweza kuanzisha channel ya Msichana TV inayopatikana kwenye kebo ya Buswelu.
Dhamira, upate nguvu yako, haijalishi ukubwa wa tatizo.
Kwa majina yangu naitwa Helena Nkoa na umri wa miaka 19, ni mtoto wa tatu kati ya watoto watano nyumbani kwetu. Nakaa mtaa wa Buswelu B. Elimu yangu ni kidato cha 4. Sikuweza kufika mbali au kuendelea kwa kidato cha 5 kwa sababu ya kifedha.
Kwa majina naitwa Juliana Nkoma, kutokea Buswelu mtaa wa Zembwela. Nina umri wa miaka 25, ni mtoto wa tatu kuzaliwa katika familia yetu. Na elimu ya kidato cha 4.
Nilipokaa nyumbani nilipata changamoto nyingi sana. Kuna wakati nilikuwa nafika na tafakari, nikaolewe, yaani nifanye tu kitu ambacho jamii na watu watanionaje. Kuna wakati nilikuwa najiuliza nikifanya hichi kitu wazazi watanionaje na jamii, kwa sababu tu ya changamoto. Changamoto ya kwanza, watu waliokuwa wananizunguka, watu wengine walikuwa wanasema msichana kashindwa shule, amefeli. Hicho kitu kilikuwa kinaniumiza sana moyoni mwangu. Najiuliza kwa nini tu mimi? Kuna wakati mwingine nilikuwa namlaumu hadi Mungu, Mungu, kwa nini umenileta duniani nipate matatizo kama haya? Changamoto nyingine tena njiani nilikutana na kaka, ananiambia unanidanganya, wananiambia wewe mrembo tumekaa nyumbani kweli? Ukiwa na mimi nitakupa hiki, ukiwa na mimi nitakuendeleza, nitakusomesha, nitakupa hela kama unataka hela, nitakutimizia mahitaji yako yote ambayo unayataka. Nilikaa nyumbani kwa muda mrefu, nikafikiria vitu vingi, niliwaza mawazo ya kila aina kwenye kichwa changu, labda nitoroke nyumbani. Nikawaza tena labda huyo kaka kweli anachosema ni kweli, labda niende kwa huyo kaka atanihurumia. Yaani nilikuwa najiuliza vitu vingi, nashindwa kujijibu. Nawaza tena nikiondoka kwetu, familia yetu itanionaje? Jamii itanionaje? Nimekaa nikasikia kuna mradi wa Msichana ni Tai, wanatafuta mabinti ambao hawawezi kujiendeleza. Nikaamua kwa nini tu nisiende. Mara ya kwanza nilijiuliza, nikasema nikienda huku wanaweza wakanifanikisha mafanikio yangu mimi ninayotaka kweli? Waliposema mara ya kwanza nilikaa kwanza nyumbani nikasema mimi siendi. Akatokea rafiki yangu akaniambia aje, Elena twende huko atatusaidia. Nikasema mimi siendi bwana. Baadaye nikajifikiria nikasema kwa nini nakaa nyumbani napitia changamoto nyingi, nimekaa nyumbani, kwa nini nisiende nikajishughulisha na kile kitu anachokifanya huko? Nikachukua maamuzi ya kwenda kujiunga na mradi huu.
Epuka mimba na ndoa za utotoni, mafanikio hayako mbali. Usikate
Kilichonipelekea mpaka kujiunga na hii media, nilikuwa napenda sana uandishi wa habari. Nikasema ndoto yangu ni uandishi wa habari. Yaani nilikuwa na kitu ambacho hata moyoni mwangu nasema kwa nini mimi napenda hivi, nikimuona sana mwandishi wa habari nasema kwa nini alifika hapo mimi nisishinde nini? Nilikuwa na wivu moyoni mwangu nasema kwa nini mimi nisiweze? Mbona yeye kafika hapo kafanya nini? Nilikuwa napenda ninavyoona mtu binti kama mimi anatangaza, yaani nafurahi, natamani ningekuwa hata mimi nikapae nikitangaza, nilikuwa nafurahi sana. Mpaka sasa hivi nimebadilika au nimepata ujuzi. Naweza kushika kamera nikakushuti, naweza kuongea na wewe nikafanya mahojiano na wewe Vizuri, naweza nikakuedit vizuri, naweza nikakutengeneza, yani kabla ya kuongea na wewe au kufanya kipindi na wewe, nikakwambia nataka kufanya kipindi na wewe, nakwambia hichi kitu nitachokwenda kufanyia ili tuweze kuzungumza tukamaliza. Yani mpaka hapo ndoto yangu yani imetimia nilichokuwa nakitaka. Mwanzoni nilikuwa nataka yani na hamu, lakini namshukuru Mungu mradi umeweza kunifikisha hapa, umenibadilisha maisha yangu kwa namna moja au nyingine. Mimi nilikuwa sio mtu wa kusimama mbele za watu kama hapa na kuongea na mtu hivi kumface, nilikuwa siwezi. Nilikuwa naogopa hata mtu akiniambia wewe hebu simama, muda mwingine yani moyo kwanza unashtuka na kwa nini, yani nashangaa na wale watu, nilikuwa na hofu. Lakini sasa hivi hamna, nimeweza kujijengea uwezo wa kujiamini. Naweza nikafanya maamuzi yangu mwenyewe, nikaangalia hivi nikifanya haya maamuzi yatakuwa sahihi, napima nikifanya hiki nitakuwaje. Yani sijui nisemeje sana, nawashukuru sana. Imeweza kunifikisha mahali, imenitoa sehemu moja, imenipeleka sehemu nyingine.
Mafanikio kutokana na shirika la Mikono Yetu ni mambo mengi sana niliyojifunza na nimefanikiwa, hata mimi mwenyewe ni shahidi kweli. Nimeweza kujiamini kupitia Mikono Yetu. Nilikuwa siwezi kabisa kujisimamia mimi kama mimi, kusimama mbele ya watu wengi, kusema neno, hata ile kusalimia ilikuwa ni shida, kwa sababu ni mtu ambaye nilikuwa najiona siwezi. Lakini kupitia shirika la Mikono Yetu nimejiona mimi kweli ninaweza na nina maamuzi ya kufanya kitu chochote na kikafanyika kiufasaha zaidi.
Katika familia yetu wananichukulia ni binti ambaye nimebadilika. Yaani sasa hivi hata kama tukiwa na kikao cha wazazi, yaani zamani wataniambia naelewa, hebu sema, na wanaweza kanisikiliza kuliko hata wale wakubwa wangu. Sababu gani? Nimeweza kubadilika kisaikolojia, nimebadilika kwa maneno, hata ninavyozungumza na mzazi, lazima kama naomba na kitu, lazima nizungumze naye kwa hekima mpaka aweze kunisikiliza.
Dhamira, upate nguvu yako, haijalishi ukubwa wa tatizo.
Kitu kilichobadilika baada ya kujiunga na shirika la Mikono Yetu, ya kwanza nimekuwa na ile kujiamini na ile kufanya uamuzi. Zamani ilikuwa ni kwamba labda unapoambiwa kitu mtu anakiamua ndio anakupatia. Lakini sasa hivi nina uwezo wa kuamua nifanye biashara fulani, nina uwezo wa kuamua hiki nikifanye na hiki nikiache. Na hata kujiamini pia, nina uwezo wa kubeba biashara yangu mimi kama mimi, nimejikubali kutokana na shirika la Mikono Yetu. Maana kitu kikubwa anachotueleza na kutufundisha ni kwamba wasichana tujiamini. Nimejikubali na ninaweza nikafanya shughuli yoyote ile kutokana na mafunzo ya Mikono Yetu.
Pia na jamii yangu wananichukulia kama mtu ambaye ni binti ambaye na mafunzo na hekima, na ni binti ambaye naweza nikafanya kitu kwa ajili ya kuingizia kipato familia yangu au na mimi mwenyewe. Nimekuwa chachu sana ya kuwafanya hata mabinti wengine mtaani pale wabadilike, waige mfano kama wa kwangu. Unamwona binti fulani, unamwona Helena amefanya hiki, unamwona hivi amefanya hivi. Jamii yangu na familia yangu, yaani imeniona mtu wa tofauti ambaye najielewa, najiamini, najitambua na pia najithamini mimi binti kama mimi.
Wazazi na jamii wananiona kwa mwonekano kutokana na shirika la Mikono Yetu, wao kama wao ni mashahidi, wamekuwa wakiniambia nimebadilika sana, ila nimebadilika kwa faida, sio kwa hasara. Kwanza naweza kujisimamia mimi kama mimi, na hasa ile jamii inayonizunguka, kwa mabinti ambao hawajawahi ama hawajafika kwenye shirika letu na kupata haya mafunzo, wanakuwa wakiambiwa kwamba hebu mtazame Juliana kwa vitu anavyovifanya. Lakini sio kwamba eti ilikuwa ni uwezo wangu, yote haya nimeyapata Mikono Yetu.